Ni surprise ambayo nimefanywa na management yangu ya The Scorpion Entertainment. So wameniita hapa ili kunipa congratulations zao kuhusu kuhitimu masomo yangu ya sekondari.
Upande wa management ilitangaza kwamba nyimbo yako ya Nimekubali itakuja na video, lakini tumeweza kuona ni audio lyrics. Imekaje?
Nadhani hiyo imekaa ki management ya sijui plani zao, lakini nawaahidi mashabiki kwamba video inakuja na itakuwa kichupa kizuri sana. Na tunatamani siku moja tusikie na sisi tumepewa mialiko huko kwenye Grammy, kwenye tunzo kubwa kubwa, tukiona bendera yetu pia ikipepea huko. Watu wategemee after Nimekubali, kuna mawe mengi yanakuja huko nyuma. Yeah.
Ushawahi kuimba nyimbo ya story yako ya maisha, labda story yako ambayo ilikutokea? Watu watano ambao ungetamani pia mchangie nao keki siku ya leo lakini hakuweza kutokea.
Watu watano kabisa, kuna mamangu mzazi, baba, pia manager, shout out to manager P ambaye hatuko naye kimwili kivile, lakini interview ataipata na ataiona sana. Pia watu wangapi wameshataja?
Wawili au watatu I think.
Watatu, eh? Pia kuna assistant manager ambaye anaitwa Baba Gegi, na yeye pia tungefurahi sana kuwa naye hapa. Watano kabisa ni mke wangu, mpenzi wangu, yeah, na yeye ningehitaji pia awepo hapa.
Anaitwa nani labda?
Pole kwa kampuni ya Watch Vibe ambayo kwa sasa wana kilio na matatizo ambayo yamewapata ni tatizo ambalo linaweza kumkuta binadamu yoyote ule ambaye yuko hapa chini ya jua. So pole zangu ziwafikie popote mlipo na Mungu awatie nguvu sana. Naona leo umeteka roho yangu mamae, na siwezi kwepa taa ya penzi letu mimi nawe. Aye.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi leo kwa sana posikia best voice unapata ni KubeDrama. Inasomeka ni DRAMA ukisira abakobwa bose. Welcome again kwa mbocha bonza button kuni kuchana video yako nikisema ni Panoramani TV, nembo ya mtaa nite balozi wa Kiswahili kwenye exclusive interview kwa Kirundi nite Intare Watinya. Behind camera Mr P. Na leo pia tuko kwenye sijui niseme birthday ama sijui niseme sherehe fulani ambayo tumekutana msanii ambaye yuko under management ya The Scorpion Entertainment, naye pia anaitwa inakuwaje?
Naitwa Costa. Alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Safi.
Sherehe ya leo inahusikana na nini?
Sherehe ya leo naweza nikasema kwamba ni surprise ambayo nimefanywa na management yangu ya The Scorpion Entertainment. So wameniita hapa ili kunipa congratulations zao kuhusu kuhitimu masomo yangu ya sekondari. Ya, ndio maana tuko hapa leo. Na pia tulikuwa tunatarajia kuona watu wengi kwenye hii sherehe, lakini nitoe kwanza pole kwa kampuni ya Watch Vibe ambayo kwa sasa wana kilio na matatizo ambayo yamewapata ni tatizo ambalo linaweza kumkuta binadamu yoyote ule ambaye yuko hapa chini ya jua. So pole zangu ziwafikie popote mlipo na Mungu awatie nguvu sana.
Upande wa management ilitangaza kwamba nyimbo yako ya Nimekubali itakuja na video, lakini tumeweza kuona ni audio lyrics. Imekaje?
Nadhani hiyo imekaa ki management ya sijui plani zao, lakini nawaahidi mashabiki kwamba video inakuja na itakuwa kichupa kizuri sana.
Na vipi mbona tuko na media tu kwenye kazi zako?
Media tour ipo, ni vile tu kuna sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu kidogo, lakini soon tutafanya media tour.
Mara nyingi watu wanaona keki zinaandikwa birthday, lakini yako tumeona inaandikwa congratulations.
Yeah, ndio, cause hii sio birthday like birthday, but ni niseme ni surprise kama nilivyosema mwanzo, wamekuwa ni wish na bango nadhani linajieleza lenyewe ni congratulations Mr. Costa. Yeah.
Hiyo inakaaje? Labda tupatie inakaaje ile congratulations, kitu gani ambacho kimetokea? Licha kwamba mwanzo umezungumza kwamba umemaliza masomo yako ya sekondari. Management imeipokeaje labda na familia yako imepokea vipi?
Management imepokea kwa ukubwa zaidi kwa sababu nyingine hatua pia kimaisha yangu na management. Unajua pia masomo yalikuwa yananikabakaba kidogo, nilikuwa siwezi kufanya kazi vizuri. But na familia imefurahi sana, na kitu ambacho management yangu imefanya ni kitu ambacho familia pia imekipenda sana na imesupport. Asante.
Kitu gani ambacho labda unaweza ukaomba management kwenye muziki wako?
Kitu?
Kitu gani ambacho unaweza kuomba management kwenye muziki wako?
Ningeomba support ya kutosha na kuweza kunipush kivile vile, waweze kuweka tu nguvu nyingi kwenye kazi zangu cause tuna mambo mengi yanakuja na Costa tunaimuona kwa sasa sio Costa wa miaka ya kesho. Yeah.
Unatamani muziki wako ufike wapi?
Mziki wangu Si kwa tunafanya mziki Burundi na tunatamani siku moja tusikie na sisi tumepewa mialiko huko kwenye Grammy, kwenye tunzo kubwa kubwa, tukiona bendera yetu pia ikipepea huko. Ya ndo ndoto yangu kubwa sana.
Ushawahi kujisikia nyimbo zako ukasema da, hii nahisi ningetoa kabla nimekubali ningekuwa nimeanguka kabisa?
Mzee, kuna mawe kabisa. Yaani watu wategemea after nimekubali kuna mawe mengi yanakuja huko nyuma. Yeah.
Ushawahi kuimba nyimbo ya historia yako ya maisha, labda historia yako ambayo ilikutokea?
I think nishaimba, ilikuwa story moja ni ya mapenzi. Unajua si vijana wa sasa tunaumizwa sana na mapenzi. So story ipo ya mapenzi. Yeah, nimewahi kupenda msichana ndio hivyo akaniumiza. Unajua sisi wasanii tukiumizwaga ndio tunapataga ile munkari ya kufanya verse.
Yeah.
Yeah, na nyimbo hiyo ni kali. Na sidhani kama itakuwa inanihusu mimi mwenyewe na vijana wenzangu ambao wako huko nje wanateseka na mapenzi. Tunajua mapenzi kwenye ulimwengu wa mapenzi sio mwanamke sio mwanaume, sio wote tunaliaga.
Ishawahi kutokea mwanamke ambaye una date naye akajiita single?
Tunakutana nazo hizo.
Ishawahi kutokea? Hapana, ushawahi kutokea hiyo?
Ishawahi kutokea.
Una manage vipi kama inatokea?
Basi usifanyaje ndugu yangu. Inatokeaga mara moja moja.
Tumeandika message asubuhi saa 1 usiku, saa 1 asubuhi, lakini stick mbili zinakuja kupanda jioni.
Hey. Sasa mimi huwa ananijibu kwa wakati kabisa, ananijibu kwa wakati.
Hajawahi kutokea.
Hajawahi kutokea.
Ushauri mmoja kwa watu ambao inatokea hao.
Wakaze moyo. Wapige mioyo yao ngumi wazidi kuikaza tu. Yeah.
Ushawahi kuulizwa kwa sababu ya mapenzi?
Nishawahi kulia.
Kwa nani, mwanamke gani?
Nadhani nisingemsema hapa behind camera.
Inspiration na nimekubali imetoka wapi?
Nimekubali ilikuja kipindi ambapo si unajua tena sisi vijana tukishangia kwenye mapenzi bana, huwa tunatoa ahadi nyingi sana. Ya mpaka ndo tukawa tumepata ideas ya kuandika nimekubali. So nadhani nimekubali imekaa kimapenzi sana, hata ukijaribu kusikia verse zake kwa ndani. Kama chorus inavyoimba, na ndo maana nimekubali, nimekubali kuishi bila we ni no no no. So ukijaribu kusikia tu chorus unasikia kabisa huyu jamaa kuna kitu ambacho amekikubali. Yaani yeye bila we mwanamke hawezi kuishi.
Watu watano ambao ungetamani pia mchangie nao keki siku ya leo lakini hakuweza kutokea.
Watu watano kabisa, kuna mamangu mzazi, baba, pia manager, shout out to manager P ambaye hatuko naye kimwili kivile, lakini interview ataipata na ataiona sana. Pia watu wangapi wanashataja?
Wawili au watatu I think.
Pia kuna assistant manager ambaye anaitwa Baba Gegi, na yeye pia tungefurahi sana kuwa naye hapa. Watano kabisa ni mke wangu, mpenzi wangu, yeah, na yeye ningehitaji pia awepo hapa.
Anaitwa nani labda? Au bado tuna wengi hatujakuwa serious kwenye mahusiano yetu?
Yeah, tupo serious lakini ni vile tu mahusiano sio biashara ndugu yangu. Yeah, kuweka public sana inakuwa so fresh.
Ushasalitiwa sana. Tutegemee nyimbo gani kupitia maisha yako ya usaliti?
Nadhani hiyo ni upande wa management.
Ndio tegemee nyimbo gani labda upande wako?
Kuna mawe, kuna jua linakuja. Sijui, nataka tu support yenu na mzidi kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Yeah.
Sasa lakini bado kama unakwepa swali vile.
Nyimbo ambayo inakuja hiyo iko dedicated kwa watu ambao wanaumia sana kimapenzi, especially wale ambao kabisa penzi lao ndo limetoka kuvunjika. Yeah, nyimbo inaitwa Moyo Wangu. Yeah. Hiyo hapo iko dedicated kwa wale watu ambao wao kila siku ni zahanati, wanaumwa sana kuhusu mapenzi. Nadhani hiyo nyimbo itakwenda kuwafariji sana.
Ushakutana na mtu yoyote akwambia kwamba unaimba kiutofauti sana?
Comment tunazipata sana.
Unazipata comments gani tano ambazo ziko positive?
Kuna mastaa ambao wapo hapa nyumbani wao wananiambia, dogo, una muziki mzuri, muziki wako unaenda kabisa na wakati na uzidishe sana. Yeah, wapo.
Basi tupate nafasi ya kusikia akapela ya nyimbo Nimekubali ili tuwe kabisa kuweza kuipata pata huko.
Nimekubali eh. Kapela. Okay, fine. Naona leo umeteka roho yangu mamae, na siwezi kwepa taa ya penzi letu mimi nawe. Aye, uzuri wako naizima giza, mashallah umepewa sura na mamae. Ah, utulivu Sina machungu kwangu, tabasamu lako tu ndo linanifanya niumwe moto majivu, na hapa kwa Mungu kuishi bila we naona no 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 no. Nadhani mengi zaidi mtakutana YouTube.
Production yako inakaa vipi? Unapofanya production, changamoto gani unaipata? Producer ni kitu gani ambacho kinamvutia kwako ama ni kitu gani ambacho kinamuuzi kwako?
Nadhani producer wangu mimi the way tunavyofanya kazi, hajawahi kuniambia kitu ambacho kina muuzi kwangu, lakini kitu ambacho kinamvutia kwangu ni the way ninavyojiweka inspiration kipindi ambapo nipo studio. Yeah. Huwa nakuwa na vibe kubwa sana na tofauti kufanya kitu kizuri. Nadhani ndio hivyo.
Upande wa audio inatumikwaje? Ni studio gani, inaitwaje na inapatikana wapi?
Studio inaitwa Fresh Pick. Nikisema kwenye upande wa kazi, kazi zangu kidogo ni ziko hali sana kwa sababu project huwa zinasafiri kuelekea Tanzania na zinarudi tena hapa ndo inatoka. Na studio hii inapatikana mtaa gani huyu?
Serere pale.
Yeah, Buterere, yeah. Ndo ambapo studio inapatikana Fresh Pick Music. Na producer wa pale producer gani huyu? Anaitwa Rajo ina Miadan Rasta. Yeah.
Eba, nikushukuru sana.
Asante pia.
Eba.